Nilikwambia kuna hizo pesa ambazo ziko na najua mpaka hesabu ambazo zinahitajika. Mtoto yangu huyu mwanamke anafaa kutumia 600,000 kabla nitoke hapa.
Anaweza tumia simu kutuma saa hii.
Ndio maana nimekuambia fimbo ya mbali haiwi kwa sana, naanza na hii ya karibu. Hiyo pesa nikisema iko hata saa hii. Sasa hivi tunaongea hivi inafaa anze kutuma hiyo pesa. Kagari kadogo, kuna kagari uko nako ambato uli
Mpaka gari yangu sasa hivi mnataka.
Gari si yako. Ndio kusema gari tunataka, gari si yako.
Unajua huyu mwanamke ni mjanja. Alichukua kijana Jackson akamwambia we tafuta pesa ulete, kuna mambo ambayo tunapiga hesabu kwa muda mfupi utapata mali. Akamwahidi magari kubwa kubwa, Range Rover. Unaona? Sasa kijana akachanganyikiwa kabisa, akaanza anaweza fanya chochote. Unaona, angeweza fanya chochote. Lakini hakujua ni mtego. Sasa hii ako hapa hana kitu.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Manze guys, unajua tushatafuta daktari manze. Unajua pia mambo ikienda hivi sana nini na nini na tunaitanga daktari, but pia lazima tufuatilie step by step. At least unajua tushajua kenye inaendelea pia mama ya Ellah sijui nini alikuwa na Lady Jackson, Ellah pia alikuwa na Jackson nini na nini, unaona? Yeah. So daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa?
Ndio, nimewasili. Tuone vile kazi inaendelea leo.
Unajua ulikuwa umeniambia uko busy kidogo huko.
Yes.
But sasa finally umekuja.
Ndio, nimekuja na nakwambia mimi kazi yangu nikianza kazi.
Uinue kofia yako ni nini hatuoni sura? Kwani wewe ni
Sikuwa na wasiwasi.
Mtajuana tu, si amesema mtajuana.
Kujuana nini na anaongea na sasa tumuoni.
Daktari.
Wewe ni mtu Ni mtu.
Asante. Asante kwa kukuja daktari.
Yes.
Huyu mama ameniongelesha vibaya, ako na kiburi sana.
Mama ambaye Jackson alisema ako na pesa ndio huyu.
Yeah, ndio huyu.
Ndio ananijibu. Sawa, tutapatana tu, nimekuja, hakuna mahali naenda. Tuko naye hapa mpaka mwisho. Yes.
Unajua nakuaminia daktari.
Sawa sawa.
So nini mama Maya? Endelea kuongea naye basi.
Wa daktari, nilikuwa nakwambia asante sana kwa kukuja.
Yes.
Last time ulipokuja nilipata title deed yangu na nashukuru sana. Na this time venye ulisema mambo itajitokeza, huyu mama amejitokeza. Na nimemwomba tukamwambia tu arudishe hiyo pesa. Lakini ako na kiburi sana daktari. Na amenitusi venye mimi ni mjinga, anapea wanaume pesa. Yaani kila mtu hapa amemrequest atupee tu pesa lakini amekataa. Ndio maana nakuachia daktari sasa.
Okay. Alikusumbua vile ulimpigia simu akuja, alikusumbua? Alikusumbua kweli kukuja kweli? Kukuja hapa alikusumbua kweli mtoto yangu?
Hakunisumbua.
Hakukusumbua.
Hakunisumbua, alikuja tu.
Ulimwambia tu tunakuhitaji, Akakuja.
Akakuja. Hata akanipigia akaniambia tena niite Eric sasa. Unajua yeye ndiye alikuwa anataka to meet.
Yes, sasa ndio hiyo, hata mwenyewe ajui alikujaje hapa. Na hakuna mwenye alimvuta.
Hakuna mtu alimvuta.
Yeah, habari ya Mama Ellah.
Mimi siongeangi na watu siwaoni kwa sura.
Daktari, unaona venye ako na kiburi.
Umpatie dawa vizuri daktari.
Siwezi ongea na mtu mwenye simuoni, najuaje naongea na binadamu na naongea na sanamu?
Zako ndio uone vizuri. Zinakukinga.
Yeye ndo afungue hiyo kitu amevaa kwa kichwa kama kikapu.
So hii ni kikapu.
So niko hapa na nimekuja hapa kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Yes.
Mimi nilikuita.
Sasa nani amekuita hapa?
Tuko na biashara gani na wewe?
Ndio maana nimekuambia niko hapa.
Sikumbuki nikitafuta mtu kama wewe.
Na ndio maana niko hapa mpaka tamati. Sawa sawa, tuko hapa, tutakaa hapa, tutajadiliana
uende.
Tutajadiliana tuone nani atafanya hii, nani atafanya ile, mpaka tupate suluhisho, si ndio?
Kujadiliana na nani? Na hawa kama mimi. Mimi I hope si mimi unarifaa mtajadiliana na yeye.
Sasa Mama Ellah, tafadhali chini imenileta hapa ni wewe na nataka tumalize haraka. Shughuli ikuwe rahisi.
Shughuli gani imekuleta hapa kwanza? Hata nikikuuliza.
Ni wewe, nani?
Shughuli ya wewe kurudisha pesa za wenyewe.
Ongelesha daktari na heshima.
Huyu mtu amevaa kikapu kwa kichwa ndo atafanya nirudishe pesa?
Usijali, utarudisha.
Hii kikapu hii.
Unaona hii?
Utajionea kwa mwili.
Utaona.
Uliza Jackson.
Uliza ya man.
Uliza Jackson.
Uliza ya man ndo huyo.
Unaona ya man and only.
Sawa, jaribuni.
Uliza Jackson.
Jaribuni. Hata sisi tuko na vikapu zetu.
Muongeleshe kwa heshima.
Uliza mwanaume umesema umelea, umetunza.
Si ungeleta kama uko nayo.
Ndio huyo, muulize.
Sasa wacha niongee na yeye.
Kitu iko Mwafrika anapenda kujionea. Sasa unajua mimi siwezi nikamweleza asikie. Kwa hivyo mi kitu ningesema.
Tungoja jionee kwa macho.
Wewe hata ni nini unaweza niambia nijionee?
Najua kuna chenye nakwambia.
Wewe mwenyewe umeshindwa kujionea, wewe mwenyewe ni kipofu.
Lakini Mimi mwenyewe najua daktari ni nani.
Wewe mwenyewe ni kipofu.
Ni sawa basi.
Tulia basi. Tulia.
Mama Ellah.
Daktari ongea.
Mama Ellah, na niko hapa kwa ajili yako na nataka kwanza nijiintroduce, labda sijajiintroduce. Mimi naitwa daktari na niko hapa kwa ajili yako na mimi nafuatilianga haki sawa sawa. Mtu akinyanyaswa mahali na mimi nipate ripoti, siwezi wacha akateseka, lazima nifuatilie haki. Na nikikuja hapa simaanishi mimi ni adui wako, sawa sawa, na sijasema labda tujibishane, na siko hapa kukupanisha ama siko hapa kwa sababu wewe ni adui, hapana. Mimi nasaidia kila mtu as long as umelagaiwa ama mimi nafuata haki in short terms, kama nitakwambia
Unafuata haki ya wajinga.
Nasikia daktari venye anaongea.
Wajinga daktari.
Sawa madam mwerevu.
So wewe unataka tu mtu aende afanye kitu ya kijinga huko alafu wewe ukuje umrepresent.
Sisi ni wajinga na wewe akili yako yote imeenda kwa tumbo.
Kwanza umemuuliza kwanza kwa nini alipeana pesa juu hiyo ni ama wewe unafanyanga tu kazi yoyote. So long hata kama ni ujinga, kama ni ya werevu wewe unafanya tu.
So hii ni ya ujinga.
Si ni ujinga.
Atatujibu tu. Usijali, atatujibu.
So endelea kuongeleshwa basi ujibu maswali.
Sawa, ndio maana niko hapa na nilikuwa nataka turizo na wewe tuone ni nini unaweza rudisha, kwa sababu umeona huyu mwanadada huyu, na nataka umuone huyu mwanadada huyu, sawa sawa, anaitwa Mama Maya. Kuna pesa ambazo amepoteza vitu mingi sana, na wakati tumefuatilia tumefuatilia tumefuatilia, kuna zenye Jackson ambaye ni mume wako, sitaki kuingilia maneno.
Jackson si mume wangu.
Sawa sawa.
Kwanza hebu songa.
Kwa hivyo unanikana sasa, si ndio?
Wewe si mume wangu.
Jackson kuna vitu ambazo alipatikana nazo.
Sitaki
Tulieni, tulieni tu.
Kuna vitu ambazo alipatikana nazo yamerudisha kiwango chake, na kuna zingine wewe ndio uko nayo na hii haiwezi chukua direct. So akasema labda tukuite wewe, tukuongeleshe, tukwambie vitu ambazo umekuwa nazo sio zako. Na wakati pia nikapiga darubini nikaona kwamba kuna vitu mingi umekuwa ukiendeleza chini ya maji, kwa sababu hata hii mambo ya kuingia kwa kikundi mbaya, hii chama mbaya hii, huyu mama ndiye alianzisha na yeye ndiye Mama Ellah.
Tulikuwa na yeye tukianzisha.
Na yeye ndiye aliintroduce huyu kijana.
Tulikuwa na yeye tukianzisha, niliintroduce nani huyu Jackson. Huyu.
Akamwahidi vitu mingi sana, akamwahidi mali ambayo hajaona mpaka saa hii.
Kuzalisha.
Hata anatembea kwa barabara na anaona ako na Range Rover, haoni Range Rover yenyewe, haoni itafika lini.
Mjinga alishindwa vile ya kujisaidia. Ukipeleka mtu huwezi mpeleka mtu avue samaki na umtolee pia samaki. Ukimpeleka avue, umwachie avue. Yeye ni mjinga, alishindwa hata kuvua samaki. Na amepelekwa kwa mto, amesimama hapo.
Unajisikiza ama unaongea tu?
Amesimama atunde.
Unajisikiza ama unazungumza tu?
Siwezi kupeleka ng'ombe kwa mto na nikulazimishe.
Oh, kwa hivyo sasa ulishapata.
My man, my man. Sasa hiyo.
Kunywa maji.
Ulikuwa haja na do umepata, sasa unaweza bonga shit.
Yangu ilikuwa pesa kaa kawaida.
Ni sawa basi.
Hiyo pesa yote leo
Unairudisha.
Na sasa ndio nilikuwa naongea na yeye.
Tusikie daktari.
Na sasa hiyo shughuli zote zenye umekuwa ukijaribu zina fail, haziendi vizuri. Ni kwa sababu kuna vitu zilikuwa zimetushajua chini unatafuta, na ndio maana tuko hapa. Sasa hiyo mambo ya kutoa watu sacrifice na kutoa mimba za wenyewe, hiyo tushajua na nishaweka kikoma. Kuna kitu ambacho utafanya tena ifaulu. Sasa kitu ambacho tumekujia saa hii, wewe ukitaka kwenda uendelesha shauri yako, mimi siingilii. Lakini pesa ya wenyewe ambayo Jackson alikupatia, ambayo ni ya huyu mwanadada, hiyo sasa ndio tuko hapo. Sawa sawa, hapo ndo tumesimamia.
Huyu mzee pesa ache kunisumbua kichwa na maneno ya pesa.
Sasa mimi na wewe nani ako na pesa?
Naita mzee.
Ni mzee ama ni huyo anapewa pesa?
Hebu mpatie pesa.
Mama Maya ndiye anapewa pesa.
Mali ulipeleka pesa wewe mpatie bana.
Mali alipeleka na alikupatia wewe.
Ulichukua kufanya biashara si hiyo pesa.
Mzee kunisumbua kichwa hapa.
Unadhani ni gani?
Sina time yenyu mimi.
Alafu nilikuwa nataka nikuelezee kwa ufupi kwanza ndio tuelewane, kwa sababu unajua mimi naendanga na kitu ambacho semanga fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa ile ya karibu ndio naanza kushika hiyo, na kile kitu iko karibu saa hizi nilikwambia kuna hizo pesa ambazo ziko na najua mpaka hesabu ambazo inahitajika. Mtoto yangu huyu mwanamke anafaa kutumia 600,000 kabla nitoke hapa.
Anaweza tumia simu kutuma saa hii.
Ndio maana nimekuambia fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa naanza na hii ya karibu. Hiyo pesa nikisema iko hata saa hii. Saa hivi tunaongea hivi inafaa anze kutuma hiyo pesa. Sawa sawa, Mama Ellah. Watu mwenyewe unaelewa chenye nasema. Sawa sawa. Na unaelewa chenye nasema.
Wewe endelea kuropoka ukimaliza.
Hata alipeleka ule jamaa sasa eti anazaa. Ni ukweli?
Azee wapi mtoto yangu? Hizi vitu ni za kudanganywa hizi. Hakuna mali amepelekwa. Na kama kuna mali amepelekwa, hakuna shida ambayo ametatuliwa.
Sio amesema kuna mimba.
Huyu ako na mzee mwingine tena.
Mom, uko na
mwanaume mwingine.
Kuna mwanaume ndio amempenda.
Ako na mwanaume mwingine.
Useless ukishamtumia.
Nilishakula pesa yake yote sasa. Nataka nini na wewe?
Unamtumia, ukishamtumia.
Yes. Sasa wewe surely venye tu uko ningekaa na wewe kweli. Ningekaa na wewe kweli, tukisema tu kweli, tukae tu chini tupige mahesabu.
Okay,
haujui kutengeneza pesa, Nilikuwa nataka tu hizo pesa nilikuwa
ulijikutaje na mimi? najua na mimi.
Pesa umeendelea nazo, capital umekuwa nayo zimetoka kwake.
Unajisikiza kweli?
Ujinga ni yake, ujinga ni yako my friend. Ukienda mahali pengine kata masikio.
sasa Mama Ellah, kuna advice nataka kukwambia.
Tulia tu.
Unajua
tulia bro. Tulia bro.
Unajua Mama Ellah, Mama Ellah nataka unisikilize. Chochote chenye unafanya duniani malipo ni hapa hapa. Na wakati ulikuwa umeamua kuwaumiza watoto wenyewe wapate mimba utoe sacrifice, mtoto wako alikuwa ameingia kwa mtego. Sawa sawa. Nataka ujue hivyo.
Anasema hata ashtuki.
Alikuwa ameingia kwa mitego. Kwa wale wasichana ambao ulikuwa unataka waingie, mtoto wako alikuwa amepatikana hapo. Sasa nataka kuambia hivi. Tafadhali, chochote chenye unafanya, fikiria. Kama unafanya kitu kudhulumu mtu, jua hata itakurudia. Na chochote chenye unafikiria kufanya, naomba uweke kikomo. Na kuweka kikomo na maanisha chochote chenye kiko kwa mikono yako ambaye si yako, naomba urudishe. Tukianza na hizo pesa, kuna inaitwa kagari kadogo, kuna kagari uko nako ambayo
mpaka gari yangu sasa hivi mnataka.
Gari si yako. Ndio kusema gari tunataka, gari si yako.
Unajua huyu mwanamke ni mjanja. Alichukua kijana Jackson akamwambia we tafuta pesa ulete, kuna mambo ambayo tunapiga hesabu kwa muda mfupi utapata mali. Akamwahidi magari kubwa kubwa, Range Rover. Unaona? Sasa kijana akachanganyikiwa kabisa, akaanza anaweza fanya chochote. Unaona, angeweza fanya chochote. Lakini hakujua ni mtego. Sasa hii ako hapa hana kitu. Hata gari yenyewe kadogo hawezi endesha. Unajua
mlemavu kila mahali, si kuendesha, si kupeana, si kufanya nini.
Sasa hiyo ndio imetukujia tafadhali Mama Ellah.
Hakuna mtu alimwambia kwa mjinga.
Na natumai unajua sipendi kuongea sana. Ukiongea sana unaonekana mjinga.
So tunaanzia pesa iko kwa account na unaweza tuma. Utatuma hiyo pesa? Utatumia kwa account.
Nani atume pesa?
Tuma pesa za wenyewe.
Nani atatuma? Sasa ni anaitwa nani daktari?
Huyu ni kama ni kichwa ngumu sana.
Atusaidie kufanya aje kutuma pesa?
Mama Ellah, daktari amekuambia tuma pesa. Sikiza tu daktari na umheshimu.
Kama bado hajapata lesson kutoka kwa Jackson.
Hii mdomo unaroroa hapa saa hii. Utairoroa tena.
Haya, ni sawa.
Itaisha. Hii
Ungejua tu kinachokungoja.
Haya, wacha inifikie. Nimeingojea tu hapa.
Tony.
Naingojea hapa.
Ni sawa, Ni sawa, utakipata.
Naingojea.
Bro, huyu ako na bwana mwingine?
Ni nini?
Mi hata sishtuki bro.
Sio wewe umempea.
Mi ni legend kwa game, hata sishtuki. So aendelee na chenye anataka.
Oh, wewe ni legend.
Uzalishi hakuna
Game ya kukula mtu na mtoto wake.
Zitanishtua, lakini zingine
Ndio?
Tabia same na mama wako. So umesikia kuna wanaume mwingine.
Wewe nimekwambia wewe nilikulea, nikakubaia boxer, nyamaza.
Wewe kuna mimi, mara brother yangu, mara Jackson.
Hakuna kitu uko nayo.
Ulimbaya na pesa gani? Wewe ushaikuwa na pesa?
Hata wewe unakiniangalia hivi mimi nakaa kukaa wewe. Angalia vile umevaa na uniangalie.
Wewe hata tufai wewe na Eric hata tufai kwa hamfai kwa mnaongea by the way kwa hii conversation.
Kwa nini?
So mnaona mna run the world.
Kama mwezi jilea.
Ana say? Mbona brother yangu ana say?
Kama mwezi jilea surely.
Mbona Nani amekwambia hizi jilea?
Huyu alilelewa na bibi.
Amekwambia hizi jilea?
Ulinilea aje?
Unalelewaje na mtoto mdogo?
Alinilea aje?
Amekwambia hizi jilea?
Alinilea aje?
Wewe umenilea.
Kama nilipea nilikulea. Kama nilikulipia rent nikakubaia chakula nyamaza.
Pesa, wewe.
Kwani uko unaishi kwa nyumba?
Mama.
Kwani wewe si unakufanyia vitu? Wewe ni mwanaume lakini unakubali pesa za mother in law
Kiboko yako iliisha.
Sawa basi, sasa tutulie.
Yaani hauna shukrani.
Nyamazeni msikie daktari.
Daktari.
Mama Ellah, unajua unaona ni kama unajaribu kuniangalilia chini kwa sababu nakupea mwelekeo, unaanza kuongea na watu wengine. Tafadhali. Nakwambia hivi ndio imenileta, wewe unaanza kupayuka tu, kurusharusha mdomo kwingine.
Najua
Unajua mimi ni mtu wa vitu wa kazi mingi, nilikuwa naomba tumalizane saa hii kwa uzuri.
Kazi gani?
Sawa sawa. Nataka nikuahidi kitu moja Mama Ellah.
Kama utakubali kufanya vile tunakwambia, na kuahidi nitakusaidia.
Sitaki kusaidiwa na wewe. Wewe mwana kwanza jisaidie. Umeshajisaidia ukamaliza kujisaidia?
Hey.
Ndio unisaidie.
Daktari.
Hivyo ndio unaongelesha daktari.
Fanya aje Mama Maya sasa unajua wewe ndio wewe unafaa kuangalia daktari akwambie venye unataka.
Mama Ellah, mara ya mwisho kwa heshima ya daktari. Sikia chenye amekwambia.
Nimekwambia sifanyi chochote chenye huyu mzee ananiambia mwenye hata sioni sura yake.
Wewe mama, naona unapenda kuongea sana.
Daktari Amekudharau na amekudharau mbele yetu. Na tumemuuliza kwa heshima na ametutusi wajinga sisi wote. Daktari, nipe command. Juu huyu hapana.
Anaongea mingi.
Hiyo mdomo yako inaisha.
Mshuke kwanza. Apate adabu.
So apewa command, upanishiwe.
Si alete hiyo punishment. Kwani ni nini anaweza fanya?
Oh.
Naingojea sana.
Uogopi?
Siogopi.
Oh.
Sasa huyu mzee ana sura anaweza nifanyia nini shwari?
Okay, sawa.
Unafikiri utamwona aje bila kunini kukuwa na mdomo? Unafikiria aje hivyo? Hiyo fikiri.
Mama Ellah, kuna kitu nataka nikwambie tafadhali. Kuna vitu mingi ambazo zimetendeka zenye unafaa usaidiwe. Hata kuna vitu mingi unajua kulala na mtu mwenye umelala mpaka na mtoto yako si vizuri. Kuna vitu mingi nafaa nikusaidie.
Wewe unafaa unisaidie aje sasa wewe?
Sawa sawa. Kuna vitu mingi nafaa nikuondolee tafadhali. Ndio nimekuambia kama utakubali kuenda na vile tuna hii mwelekeo ni mwelekeo ambayo nimekupatia.
Uniondolee aje sasa?
Nitakushika mkono na kuna vitu mingi sana nitakusaidia. Mimi siko hapa kwa sababu yeye ni adui wangu na mimi sina adui hapa. Na mimi naweza senda kusaidia mtu nimsaidie na bado tuendeleshe vitu mingi. Sawa sawa. Sasa sikuji hapo kwa sababu ameniita tu juu yako, sasa unichukulie labda adui. Hapana, mimi sifanyi hivyo. Tafadhali.
Endelea kuongea, ukimaliza hii mkutano iishe, si tuende kwa nyumba. Tumechoka.
So daktari, peana command.
Daktari,
Sitaki.
Na umhold hapa, si unajua venye kazi yako.
Hawezi enda.
Hata akienda mbali, si unaweza fanya hata kazi ukiwa mbali.
Hata I wish ninge hii command ningeipeleka tu kwa umbali. Ningeipeleka.
Gani? Hebu hata kunitisha tisha, hebu wewe fanya kile unaweza fanya.
Oh. Peana command.
Daktari ni kama anangoja sana.
Daktari, nipe command.
Fanya kitu unaweza fanya.
Tumpunish daktari, nipe command.
Sahi tunangoja.
Nataka punishiwe.
Punishment, punish.
Na ukianza usinitafute. Nitakuwa hapa lakini utanitafuta na utaniona.
Punguza kiburi.
Nitafuta na utaniona.
Unisaidie na nini?
Mimi sina lingine.
Si yeye wa kwanza.